Tumekuta wanapiga dawa, wanakwenda pale pale Igunga, tulikuwa tunakwenda pale saa 12. Leo nina safari ya kwenda Tabora. Tabora maana yake kule makao makuu. Kwa hiyo saa 12 anaanza kupiga dawa. Anapiga dawa kwa umande mle ndani. Na dawa ikichanganywa inachanganywa na maji. Kwa hiyo akija kupiga dawa saa 12 na kuna umande kule kunakuwa ni maji double double. Ubora wa dawa unapungua. Na ubora wa dawa kupungua maana yake haiui. Ndio maana yake eti, si ndio mkuu? Na ukisema hii dawa ni hafifu maana yake nini? Baada ya hapo unakuta wale wadudu wanafanya namna hii, wanafanya namna hii, wanafanya namna hii. Wakipigwa na hewa kidogo unakuta wamesimama. Baadaye kilio kinachotoka kwa wananchi, TCB mmetuleta dawa hapa zinaonekana ni feki. Kumbe feki ni utaratibu uliotumika katika kwenda kupiga dawa pale. Saa 2 tuliwaambia wananchi, wakienda saa 2 watakuta unyevu ule umekwisha na vitu vingine. Katika samadi nilizungumzia pale kuna kitu kimoja ambacho nimesahau kukisema pale. Ukitumia samadi inakusaidia kuhifadhi unyevu unyevu, lakini pili inarutubisha ardhi. Kwa hiyo mazao yako yakiwekwa pale yanastawi vizuri zaidi. Arwa. Hapa unapokwenda sasa, unafanya palizi, unakwenda kunyunyuzia. Unafanya saa 2 na kuendelea. Na saa 6 ikifika nge, unasimamisha, unakwenda kumwambia mama akutengenezee ugali, au kama ni mama unaondoka unakwambia mzee twende tukale kwanza ugali. Kwa nini? Wadudu wote walioko hapa juu wakipigwa na jua, kama tunavyofanya binadamu na ng'ombe na mbuzi, wanarudi chini ya majani, wanabana pale. Sasa ukipita wewe unapiga juu kwa juu, juu kwa juu, juu kwa juu, juu kwa juu, kwa juu, haraka haraka ukamaliza kuondoka. Wadudu wamebana kwa chini. Watazubaa. Lakini mvua ikinyesha siku hiyo jioni na kahewa kakapita, unakuta jamaa yuko hapo. Amedondoka hapo chini, unakuta anajikunja namna hiyo. Basi, maliza, tumewaelimisha hiyo. Ukimaliza pale unaondoka, watu wanajiandaa sasa kwa kitu kinachoitwa kuvuna. Kuvuna mkuu nayo ni issue. Wanasema, na naomba mseme ni issue. Hebu sema ni issue. Unajua wanafanyaje mkuu? Wale jamaa wanaingia pale, hajajiandaa, hajaweka mazingira ambayo pamba yake itafikia, hajui jinsi atakavyokwenda kuichomoa mle ndani. Anakwenda anachanganya mbuzi humo humo, anachanganya na bata wanatamia humo humo, wanatagia humo humo, na sungura humo humo, na makwama humo humo. Tena akimaliza anachukua sasa, akishavuna anachukua sasa, anachukua mpaka na mafuta ya kenge anaweka humo, ili kilo ziongezeke humo humo, magunzi humo humo. Anakwenda anasema liwalo na liwe, mpata mpatae apate. Inatoka hapo pamba ya ajabu ajabu. Uvunaji wenyewe mkuu, na hapa nitaomba tufanye. Unatakiwa peleka mikono mbele, peleka mikono mbele wote. Wanasema na naomba mpeleke mikono mbele. Peleka mikono mbele, rudisha nyuma. Peleka mbele. Rudisha nyuma. Peleka mbele. Rudisha nyuma. Jipigieni makofi. Sasa hivi zinaitwa kumba kumba komba komba. Haya, twende mbele, mbele, haraka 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 haraka. Mkuu wa wilaya haraka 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 haraka. Maganda, magamba, takataka zote chomeka, twende. Ndio maana nilikwambia kilimo chenyewe hakiitwi mradi, kinaitwa shughuli. Yaani hiyo inaitwa shughuli. Ametoka pamba, sifa yake kubwa usafi. Yenyewe ni nyeupe kama fulana ya kaka yetu yule pale. Na ndio hizi nguo zote tulizovaa hizi ni pamba. Wanamaliza, inakusanywa, inachukuliwa. Sorting inatakiwa ianzie, na bahati nzuri AMCOS wako hapa. Ianzie kule kule shambani. Mifuko ya kisandarusi imepigwa marufuku. Ile inachukua vikamba kamba vinakuwa vingi. Ikija kutoka nguo kama hii, hiki kisehemu ambacho kimeingia ile kamba ya kisandarusi inabadilika inakuwa kijani. Unaweza ukawa kichwa chake kuna twanga sana. Unajua nini? Baba aliyekuzaa na mama aliyekuzaa wanazo hizo ambazo zinasababisha wewe unakuwa na akili. Kupitia kwa babu na kila mtu. Unaingia darasani. Ukilala saa 2 nitalala saa 4. Ukilala saa 4 nitalala saa 6. Ukilala saa 6 nitalala saa 8. Ukilala saa 8 nitalala saa 10. Ukilala saa 10 nitakesha. Tukienda tukifanya mtihani, naingiza miguu kwenye makarai, maji nisisinzie, kahawa kwa wingi na kila kitu. Namaliza. Nikishamaliza Tunafanya mtihani. Gabriel Zakaria mkuu wetu wa wilaya anapata A. AGGREY MWANRI anapata A. Zote ni A na wote tuna akili. Huwezi kusema AGGREY MWANRI amepata A kwa kusotea na kuingiza miguu kwenye makarai na kunywa kahawa akapata A. A ni A na imequalify kwamba na mimi nina akili. AGGREY MWANRI akili yake ilikwenda kwa kukiri kwamba sijui, kwa nitafanya jitihada. Na sisi tunaweza tukasema kweli mataifa hayo ulituambia yamefanya vizuri sana, lakini na sisi tutafanya vizuri kupitia mazingira yetu, tufanye jitihada, tufanye kazi muda wa ziada na itakuwa.